Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, ambapo rais wa chama hicho Profesa Edward Hosea amesema kuwa wameomba kukutana na rais ili kujitambulisha na kueleza majukumu yao. Profesa Hosea amesema pamoja na mambo mengine, chama cha TLS kina jukumu la kumshauri rais, serikali, bunge na mahakama katika masuala mbalimbali ya sheria na utawala bora. Aidha, Profesa Hosea amemhakikishia Rais Samia kuwa TLS iko tayari kuendelea kushirikiana na kuishauri serikali katika masuala mbalimbali ya kisheria. Lakini kwa upande wake, Rais Samia ameishukuru na kuipongeza TLS kwa kazi nzuri inayofanya katika kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na kuishauri serikali. Rais Samia amehakikishia TLS ushirikiano na kufanya nao kazi kwa karibu ili kuweza kutimiza majukumu yake. Pia amepokea changamoto zao mbalimbali zinazowakabili. Na katika stori nyingine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepunguza gharama za upimaji wa ugonjwa wa Uviko 19 kutoka dola za Kimarekani zipatazo dola 100 hadi dola 50 kwa kipimo cha RT-PCR na kuondoa gharama za kipimo cha Antigen Rapid Test mipakani isipokuwa viwanja vya ndege ambapo wasafiri watalipa dola 10 tu kwa kipimo cha Antigen Rapid Test. Serikali imeshusha gharama hizo baada ya kutenga kiasi kulipia gharama hizo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Hatua hii imefikiwa kufuatia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Kenya Mei 4, 2021 na kutoa maelezo ya kutatuliwa kero ya vibali na upimaji wa Uviko 19 kwa abiria wanaovuka kupitia mipaka ya nchi kavu. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.